Upande mwingine. Haya, majazi. Majazi ni nini? Ni sehemu au mahali panapewa jina ambalo linaambatana na hulka ya sehemu hiyo, si ndio? Au mtu anapewa jina ambalo linaambatana na nini? Na tabia yake, si ndio? Kwanza kuna hospitali ya Uhai ni Neema, ndipo wanapelekwa kina Tembo na Salim baada ya kuponea kutokana na ile pombe haramu. Uhai kwao ni neema, kwa sababu madaktari wanafanya wezalo kuwasaidia na wanaponea kutokana na kule kunywa ile pombe haramu, na tunaona kuwa wanaendelea na kufanya nini? Kupata afueni. Kwa hivyo hospitali yenyewe ni ya kuwapa watu uhai na nini? Na neema. Pia kuna tembo. Tembo ina maana gani? Pombe. Kwa hivyo mhusika Tembo ni mlevi kupindukia, ndio maana anaitwa Tembo. Pia tembo ina maana ya ndovu, si ndio? Na tunaamini kuwa ndovu ana nguvu. Sasa hapa Tembo kabla ya kuponea kunywa pombe haramu akapelekwa pale hospitalini, alikuwa anajiona mwenye nguvu kama ndovu. Kabla ule upofu wake hujamtuliza. Pia kuna moshi. Moshi ni ule wingu linatokana na moto, hutoweka na kupotea bila kurudi. Si unajua kila mtu anajua moshi ni nini. Kwa hivyo huyu moshi anaanguka na baadaye anafariki. Anatoweka kama moshi, si ndio? Anatoweka kama moshi. Pia moshi ni aina ya pombe haramu kama tulivyotajiwa, na yeye anauliwa na ile pombe kwa sababu ya unywaji wa pombe. Pia kuna mwanaheri. Huyu ni mwana mwenye heri, yaani analeta ile neema. Tembo anasema kuwa amejaliwa maumbile mazuri na akili pevu, mwanaheri. Na pia ana utu kwa sababu anamwahidi Tembo kuwa barua yake itafika kwa nani? Emi. Atakisha Emi ameisoma ile barua. Kwa hivyo ana heri, anampa Tembo heri. Pia kuna Zawadi na Riziki. Hawa ni watoto wa nani? Wa Tembo na Emi. Zawadi ni tunzo. Kwa hivyo Zawadi ina maana kuwa yeye ni tunzo la ndoa yao. Yaani ndoa ya nani? Ya Tembo na Emi. Na riziki huwa ni baraka au ni mafanikio kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo vile vile mwana huyu ni riziki yao kwa sababu ndiye anamwezesha Emi kuishi. Anamtia mamake ile shime ya kufuata riziki, yani kujaribu kupata yani kupata kuwa kimu hata kama mumewe ana nini, haleti kitu nyumbani. Si anakunywa pesa zote na hata hawashughulikii. Pia kuna majengo. Majengo ni wapi? Kumbuka nilikuwa nakwambia wakati wote ukianza kudurusu hadithi unaandika wahusika na unaandika sehemu. Kuna sehemu ya majengo, ni sehemu anayoishi Angelica. Anji. Na majengo kuna wingi, ni wingi wa jingo. Yaani maana ya banda au nyumba ya aina yoyote. Kutoka pale tuangalie methali. Umeona methali gani? Kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. Yaani kule ile athari anayopata Tembo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kunywa pombe haramu si mwisho wa maisha yake, si ndio? Maisha yanaweza kuendelea. Tusomee mahali kuna kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi.
Kurasa 50.
Ukurasa 50.
Aya ya mwisho.
Haya ya mwisho.
Hivi tuseme amenifaa katika hali hili na lile, kwa lolote lile. Ndiye anayenitia tumaini kila uchao. Wingu la kutamauka, kushinda na kujiuzulu linapopamba mbingu yangu, ndiye anayenihimiza. Utamsikia akisema, kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi, baba. Bado yapo matumaini, daktari mwenyewe ashakwambia utapona. Ashasema utapona. Usipoteze moyo.
Vizuri. Kwa hivyo anakumbuka jinsi Salim anamueleza, si ndio? Ni Tembo asiye na mwana eleke jiwe.
Kurasa 52.
52.
Aya ya mwisho.
Haya mwisho.
Sikufika kwingine, nilishika tariki moja kwa moja hadi Mkutuni.
Kila mchezea wembe hujikata vianda vyake.
Kurasa 55.
55.
Aya ya 5.
Aya ya 5.
Yafanana na ile aliyojifunga Anji. Ina maandishi ya kusuta. Kila mchezea wembe hujikata vianda vyake.
Sawa. Kuna asiyesikia la mkuu.
Kurasa 56 Aya ya mwisho.
56. Aya ya mwisho.
Nimejifunza mengi Emy. Nimefahamu kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu na kujivika shela ya maua.
Vizuri sana. Kuna kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio. Tembo anaeleza kuwa alizua zogo kwenye maziara wakati wa mazishi ya mtoto wa dadake. Na ni kinaya kwake kuzua rabsha katika maziara wakati watu wanaomboleza, si ndio? Unaleta fujo. Kwa hivyo ni kinyume cha matarajio. Hatutarajii yeye alete ile rabsha au ile fujo wakati kuna watu wanaomboleza. Tembo anasema kuwa alikunywa pombe kwa Mama Pima kwa hiari yao, tena kwa pesa zao. Sasa hapa kinaya ni kuwa wanatumia pesa zao kununua kitu nini kinachowadhuru, si ndio? Au wao wenyewe wananunua pombe haramu. Si walikuwa wanajua pombe hiyo ni haramu? Ni kinaya wao kununua pombe ambayo ni haramu kwa pesa zao kwa Mama Pima. Pia ni kinaya kuwa baada ya moshi kugaragara, si moshi aligaragara pale akatoa pofu na akajua vizuri imemwathiri, si ndio? Bado wanaenda kwingine kuendelea kufanya nini? Kunywa pombe. Si ni kinaya? Tunategemea kama unaona mtu huyu ni kama anakufa kwa sababu ya kitu ambacho unakunywa, utafanya nini? Utaachana nacho, si ndio? Lakini wao wanahamia kwingine. Lakini hiyo ni athari ya pombe tu, si hawajijui. Hawajijui pombe si nzuri hata. Pia ni kinaya kuwa Mama Pima inasemekana kuwa alitia pombe yake dawa za maiti. Si ni kinyume cha matarajio? Utarajii pombe ambayo inanywewa na watu walio hai inatiwa dawa ya kuhifadhi maiti. Ni kinaya kuwa Anji anakaa bikizee chumbani kwake na ana mguu mmoja, ikilinganishwa kuwa pale kwenye klabu alikuwa binti mchanga, alikuwa binti maridadi, si ndio? Ni kinaya, hatukuwa tunategemea hivyo, tulikuwa tunategemea kama ni mzuri awe ni nini? Ni mzuri. Haya ni madhara mengine ya pombe. Ukinywa pombe kila mtu hata ule akae vizuri unamwona ha kwisha. Si aliona huyu alikuwa bikizee, lakini yeye akamwona ni binti. Madhara ndo hayo. Kuna kinaya kingine. Pia kuna takriri, kule kurudia rudia. Mimi sina neno kwa kuwa sina neno tu, sina neno la kusema, sina neno la kujitetea wala neno la kulipia deni la neno unalolidai. Kwa hivyo hapa anasisitiza kuwa yeye mwenyewe hawezi, hajui cha kusema, atubu mbele ya nani? Ya Emi, si ndio? Hajui atasema nini. Kwa hivyo neno limesisitizwa. Ni ukurasa upi tusomee? Tembo
Kurasa 49.
49.
Ya kwanza.
Haya kwanza.
Emi wangu, pokea salamu. Mimi sina neno kwa kuwa sina neno tu. Sina neno la kusema. Sina neno la kujitetea wala neno la kulipa deni la neno unalodai.
Kwa hivyo anaendelea na kutubu mbele ya Emi, anamwambia hawezi kumwambia chochote kile ambacho kitamfariji. Yaani ndio maana neno limesisitizwa pale, limerudiwa rudiwa. Orodha huwa ndefu ndefu, orodha huwa ndefu ndefu.
Niliogopa ungetaka maelezo marefu marefu ya kulikoni.
Ukurasa 51.
51.
Aya ya pili. Salim tofauti na Nabi, yeye pia hali yake imeimarika kwa kasi na kushangaza. Pengine Salim afueni yamempendelea kwa upendo anaomiminiwa na wale wanaomjali, jamaa na marafiki. Hawaishi kumtembelea. Kila
Tufike pale. Kwa hivyo ni ile orodha ndefu ndefu ya watu ambao wanakuja pale, si ndio? Kumwangalia nani? Salim. Lazima ukumbuke kwa sababu utaletewa dondoo, si ni sawa? Pia niliogopa ungetaka maelezo marefu marefu ya kulikoni. Kwa hivyo alikuwa anataka maelezo kuhusu alikuwa wapi, si ndio? Hapa ni Tembo anasema kuwa aliogopa Amy alitaka maelezo marefu marefu. Tuangalie Chuku. Tunaelezwa kuwa Mwanaheri alikuwa na akili nyepesi masomoni yenye kunata mafunzo kuliko sumaku. Hakuna kitu kinaweza kunata kuliko sumaku, ni kuongezewa chumvi tu kuonyesha jinsi ambavyo alikuwa mwerevu yule Mwanaheri. Pia Tembo anasema hali yangu ni kun fayakun, ninatamani ahera ningali mzima. Yaani hapa anatilia mkazo jinsi ambavyo yeye hali yake si nzuri, si ndio? Hivi kwamba mtu hawezi kuwa hali yake ni nzuri unatamani kufa. Imeongezewa, yani tunaambiwa ile hali yake ni mbaya zaidi. Sijapata kumuona adinasi wa kutisha kama huyo. Laiti ungemwona Amy, ungefikiri kuwa mbingu zimeteremka na kushusha viumbe kutoka mwezini na labda mihiri imekosa falaki na kushuka duniani kumleta bikizee huyu. Yaani anaonyesha kuwa namna ambavyo Anji alikuwa anatisha, si ndio? Anasema hivi kwamba hata hajui kama kuna mtu ameshaiona anakaa vibaya kama nani? Anji. Anasema huku duniani hakuna mtu kama huyo. Labda ashuke kutoka mwezini kwa sababu sura yake ilikuwa inatisha. Kwanza meno ni ya kuhesabu. Tena meno yake ni rangi ya kahawia. Harufu inayotoka kinywani ni panya wa kuvunda. Harufu yako haiwezi kuwa panya. Yaani anaonyeshana ule ubaya wa nani? Wa Amy, namna ambavyo hata alikuwa ananuka vibaya. Kisha tufike hapo. Fungua kifo cha Suluhu.